Patia vyangu pa wapi vyenyewe uliniletea?
Mungu iko besoin ya famille de disciples de Jésus. Haiko juu ya bapostolo Amosi, haiko juu ya bapostolo banani. Mungu hana besoin ba pasteur Jolie, ba Timothée Manaime, ba Jolie banaweza enda na manime na bakia, ba Timothée banaweza enda na manime na bakia, lakini ule mtu mwenyewe aliongeaka na Yesu.
Ay, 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 ay.
Kuko watu hapa siongee nao pia. Kuko watu siongee nao pia. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yote haikuwa na baba ni nyumba haramu. Nyumba yote haina baba ni nyumba sababu hata mwisho akwe mule ataingia. Mario naye anakuya anafanya nini? Mlevi naye anakuya. Mzinifu naye wasome. Ndio utakuta mtoto mmoja iko na baba 10. Mwenyewe ni mwemelewa anamwambia huyu ni baba. Mwenyewe atasoma anamwambia huyu ni baba yako. Tunakataa na maisha katika jina la Yesu. Tunaikataa katika jina la Yesu. Mtu anapaswa kuwa na baba moya wakati ya magumu, wakati ya nasikia andiko inanikuia. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akaambia Musa hivi, mimi ni Mungu wa wivu, na kama unataka uniguse Musa, unichangie mie.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwanamke, kama unataka uyue Mungu wa mwanaume, umchange na mwingine. Atakupiga mato kumeno. Mwanaume iko sawa vile Mungu. Mungu apende watu bamuchange. Mwanaume naye apendake watu. Mimi niko naongea mfupa hapa. Kama unapenda uyue Mungu wa mwanaume, akukutane tu na mwingine mwanamke, upya mwanaume, vitaishi. Mimi si alikuwa nakwambia tonto biskuit, sijue shu binono, ile siku haitakuwa binono, itakuwa ni mifupa ya ng'ombe yenye haikulegea.
Bwana Yesu asifiwe.
Kukatokea mtu mmoja wanaitwa Haruni, akaambia watu hivi tu Mungu amegawia kumulima, basi tujitengenezee kitu kanama tuache tukaabudu. Juu angelijua kama tu iko na valeur yetu, angelikuya mbio anatutumia ule mso wake, lakini hivi haiko, basi hakuna ya kufanya, tujengee kandama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eske hauyajenga ndama mtu?